Haya, tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane. Tumefika kwenye nyumba zetu na tunafahamu vizuri sana hapo ndo machimbuko ya Wataturu safi, Wataturu safi, Wataturu safi. Nasema hivi hapa, nadhani tuliopo ni Wataturu safi, ni Wangaramilo wabawilili sumuka kuzinyauze bwasi kibwe lipembe na moto. Haya, sisi tumepewa hii kazi. Nadhani kazi hii si bali mimi wala si bali huyu dada. Hizi kazi ni za muda mrefu za mababu na mababu, ndio waliokuja kufikia kwenye huu mlima hapa, na walikuwa wanafanya kazi wanachiana. Kwa hiyo na sisi ndo tumepewa kazi hii. Mimi naitwa Chifu. Huyu mdada nimemchimbua mwaka huu, kwa hiyo ni mgeni, mumtambue.
Hapo zamani nilikuja kumchimbua mtu mmoja, lakini ameshindwa kazi. Ameshindwa kazi, kazi ya kimizimu ni ngumu. Kwa hiyo dada huyu mwaka jana alikuja hapa, alikuwa na shida, alikuwa na matatizo, tukamtambika. Nadhani watu wengi mliona alipandisha hapa, lakini watu wake wakawa wazuri, wanataka kazi. Kazi hii akadai ni muongoze, ndio maana namuongoza huyu dada, ndio maana mnaona tuko naye hapa. Nadhani hapa tumeshawahi kutambika mara mbili mara tatu. Nadhani mlikuwa mnatuona tuko watu wawili. Uongo ni kweli?
Kweli.
Lakini huyo mtu tangia mwaka jana mlimuona?
Hakuonekana, ameshindwa kazi.
Haya, ameshindwa kazi. Kazi ni ngumu. Kazi ni ngumu. Kazi inahitaji moyo. Kazi inahitaji mapambano makubwa. Sasa mimi ninasema mimi ndo chifu. Ninasema hapa mliojaa hapa, na kama na wengine wanakuja hapa, ninaomba tutapata kolamu ya watu ambao wametoka mbalimbali, tujue kijiji fulani wametoka wangapi, kijiji fulani, tuwe na daftari tuandike, tujue kweli Wangalamilo ndo tunaulisi huu mlima, sio tu Mngalamilo unakuwa batia, yani Mngalamilo sasa mlima wetu mlindimo do, maana hata mlindimo mwingine haijui, anatamka tu anatamka. Tazama kazi ilivyokuwa ngumu hapa, walikuwa wameharibu haribu, wameuza, lakini tumesimamia, tuko wachache, lakini kuna baadhi ya wengine ni uzembe tu. Lakini hapa ingetokea mfumuko wa hela, yaani hapo kila Mngalamilo angetoka, lakini ukiambia kwenye kazi wanakuwa ni wagumu. Kazi hii tumepewa sisi wakina Mbehela, wakina waziri, tumeuza mlima huu, tumekula mapesa, basi tukaa tunatukanwa vilabuni wapi, lakini kwa sababu hatukutenda kazi hii, na ndio maana mnaona mpaka sasa hivi tuko hapa tunapigania. Na mmeona wageni wengine, mmeona hizo beacon, na bado tunaendelea, na bado tunataka hapa tuweke uzio wa waya, tuweke na mlango, tuweke na kufuli. Hizo beacon tunataka tuandike, tupate rangi tuandike. Tukimkamata mtu kwenye eneo hili, mimi naitwa chifu, tukimkamata tu hata mkata mkaa anaoharibu mazingira, maana huu mlima sisi tumeutunza na hii miti. Tukikuta mtu hapa tukimkamata, faini yake labda ni kifungo tu. Sisi hatuhitaji kufanya nini, iwe ni kifungo ili ndo itakuwa fundisho kwa watu wengine, kwa sababu ametuharibia mazingira. Huu mlima tumeanza kuulinda muda mrefu, mpaka huyu mzee Mbehela amechoka, ameachia mtu mwingine.
Kweli anavyoongea huyu chifu, sisi tulikaa vijana, sisi ni wajukuu kama wa pili, wajukuu wa pili tangu wa babu zetu, ni wajukuu wa pili. Wote tuliokaa hapa tumesimama hapa, sisi ni wajukuu. Babu zetu walitoka Uarabuni, walikuja moja kwa moja kutoka Ethiopia, wakaingia Kenya, Masai wakabaki Kenya, Masai wakabaki Arusha, tukaja kukaa Singida, mlima wa Igurui. Tulipokaa mlima wa Igurui, tumekaa pale, basi tulikaa tukaanza makabila mbalimbali tunatawanyika. Kulikuwa kuna Mnyeramba, kulikuwa na Mnyaturu, kulikuwa na Mang'ati, wengine walikaa Kateshi, wengine walikaa Kondoa nani wa rangi, wengine tukaja Wanyamwezi wakakaa Tabora. Na sisi ambao tulifika Igurui, kuna Wasuruhu walikaa Igurui, kuna Watumba kutoka Gairo, ukimuuliza asema mimi ni Mtumba, umetoka wapi? Asema nimetoka Igurui. Kumbe wote tulikuja mlima wa Igurui, tunapo sisi tunajiapa kwamba Igurui kwenye nyau kwenye paka zile za alama nyeupe. Sasa ndio ninaposema. Sasa tulipotoka pale tukatawanyika. Tulipotawanyika kuna hawa makabila mengine wakabaki Kintingu, wilaya hiyo ya Singida. Lakini babu zetu sasa walioondoka, kwa sababu tuliondoka vita vya dunia ya pili, ndio walikimbia vita. Walikuwa ni wafugaji. Sisi ni wafugaji, sio wakulima. Walikuja sio wakulima, walikuwa sisi ni wafugaji wa mifugo tu. Sasa hapa tunaposimama, miti ya kijani mnayoiona mingine hapa mikubwa iko imegamia mawe. Kuna ndege wanakaa hapa. Hao ndege hata tukikaa hapa dakika mbili tatu wanaweza wakaonekana hao ndege. Ndege hao tuwahitaje, wana mbaa nyekundu kama rangi ya Waarabu, inaitwa nyachigongwe. Wakasema hizi nyachigongwe. Sasa na hii ni nchi tuite nini? Tuite Chigongwe. Tukaita Chigongwe kwa sababu ya ndege wako hapa, hawajahama mpaka sasa. Wako hapa hapa. Tunaabudu, tunaheshimu, sio tunaabudu, tunaheshimu sehemu hii ya babu zetu walipoingia tangu enzi ya kale.
Mimi chifu naitwa Waziri Chibiriti Kapwani. Mimi ndio chifu wa kuongoza mlima huu baada ya kunifuatia na wenzangu ambao nimesema hapa mwanzo kwamba tulikuwa tuko wawili na mtu wa pili mimi ndio niliyokuja kumuongoza hapa. Nilimuingiza usiku hapa saa 12, tulitoka saa 6 usiku, lakini ameshindwa kazi, na nilimleta hapa. Nilipomfikisha basi hapa, nilipokuja kumchimbulia na mambo yake yakaja kuishia hapa hapa, na mpaka sasa hivi hana kazi. Kwa hiyo sasa hapa tunaingia kwenye nyumba zetu kwanza kufanya shughuli. Ninaomba hapa, nishaona mimi sio kwa kujaribishwa. Wenye mizigo mibaya kawekeni kule mizigo yenu. Nawapa taarifa mapema kabisa, sije tukalaumiana. Mimi nishaona mizigo yako tupa uko, mizigo yako mibaya tupa uko. Tunaingia kufanya kazi huko. Ukibisha ingia nayo, ukibaki ndani usitulalamikie sisi. Nimemaliza.
Piga ngoma.
Nataka niseme hivi, tutakapofika huko kwenye nyumba zetu tunapotambikia, ninaomba wale wenye shida, wenye matatizo watasogea kwa mbele ili tuwahudumie. Watasogea mbele, kama ni wengi basi watakuwa wanakuja kikundi kikundi, tuwahudumie kwenye nyumba tunapotambikia. Kama unajisikia una tatizo michomi, migongo, sijui nini, tasogea pale. Utasogea pale chifu. Ukifika hapa leo na kwenda kulala njozi njema, njozi njema. Hapa sipakutania. Huyu ni chifu, sipakutania.
Wote wa Chindoli chaza. Ka jamani, muchilechelaje vangi vatamigwe, muchilechelaje chatamwa sana nanje fukaye vanji wina magulu, vanji wakulelwa magulu vasina, kilelwe sawasawa. Haya namalani zina nini jano
Geragera. Mhola mhola timie.
uwinjele wechiliweni
Timie mhola mhola. Timie mgulu monga monga.
Nyakwama, Mbehela, Mjenzi, Chimela, wose mtangania Mnyanzoka. Tunda limwakumbikaga kila siku. Mwakumbikaga kila siku. Mvula hamba na imye paka yotonya siku hiyo. Yowagana wanu etunda yotonyera hano paka kuzikaya. Ulomba golose ase chikuhangaika. Chikuhangaikira nani kizazi kinachokuja. Sasa kizazi kinachokuja hatujui kwamba watakwenda wapi. Sasa sisi na sisi tunahangaikia kizazi kitakachokiacha. Na wametuacha babu zetu. Hebu utuangalie na sisi tusipotee.
kingile
Asanteni sana.
kingile
Chehe bana mzengani hapo chehe wose.
zina nani.
Haya, Nyanzoka Nguji digule mpumza mwana mudigula jebeso gako yawone
Na ah.
Vise
yamchati nzo mwanozaga muleshe mdinda bachimela wose mdigule meso Bakatu wose mdigule meso babudumanjile msejere ba mwangala nyenye watatulu bagungwa baidiga mdigula jebeso mwana ayo
Kyo bashini.
mulango
done mchacha jawa
wa mababu wa
babu wetu babudumanjile wao wakatu katulu safi bagungwa baidiga
mwaja.
Lale Vaswaga, Malebeto, mtang'anile wose ba Vamnyanzoka, Vamahunguchila, Vampela, ale wose mtang'anile.
Sina mwana kuja yakwako chigwa
Ngala kuja.
Mtang'anile mzee mchilechelaje matamwa ga Chibate mapambaga magulu vanji wazalelwa siwakuva hapa.
jigana
Mvula itonye jamani, chikulomba Wangalamilo wose chitang'anile ba. Anene Mgalamilo safi, mzelo wa Dobe, mzukulu we Wangalamilo safi kabisa. Ale sandenyi chitang'anile wose ba. Mchilechelaje naidi gapole.
Radeja e shomi nangiono ngoro de jangarada ashunguro di jingi na chunguro da banyangara ja shunguro di jingi anda goro do beja ishingara do jongoro ni shingi angara do jo pungu ware nangi shungore nge shuka shungoro di ngungu chengara de jongoro je jomi nangi ngoro ji shingi angara da jongo jo shingi ana gara da ba jongo do ji shingi chomi nangara gara jo mashongoro ningi angara da jongoro di je chomi angara da janga ishungoro di yangi ono ngoro de jo
Taje Mazengo babu yake, anaomba mtajie babu yake Mazengo amusikilize mtoto wake.
Aya, we babu Mazengo, sisi mimi ni chifu, nimepewa kazi ya kuhudumia watu wenye matatizo. Ninaomba huyu kijana aliwahi kufika hata nyumbani kwangu akilalamika kwa kazi zake hizi, naomba mfungulie. Naomba mababu zangu, mabibi zangu, wazee wangu, fungueni, mfungulieni huyu kijana, kazi yake iendelee, afunguke apate kazi. Mtieni upepo mzuri sana ambapo amekanyaga hapa na kutuletea waandishi wa habari, hata sisi tunashukuru. Mtangulieni mbele, mabaya yote yafagieni na kuyatupa kama bahari anapokuwa anasafishaga uchafu wote na kwenda kutupa pembeni, bali ndani kuna baki kweupe. Sasa naomba hata huyu kijana msafishieni matakataka yote mabaya. Nadhani akishapata kazi hiyo anaweza kutusaidia hata sisi, maana kuna watu wengine wanapewa kazi wanakuwa hawajali hata hujali. Tazama hata hapa kweli, yani palikuwa pameharibiwa vibaya sana kutokana na vitu ambavyo havieleweki. Basi mimi nashukuru, ongozeni we Mazengo, mfungulie huyu kijana, mfungulie kabisa, mfungulie kabisa. Mfungulie kabisa, kazi zake zifunguke, anachokihitaji akipate kabisa, akipate kabisa. Haya, tunaomba wewe Mswahili, tunaomba fungua kinywaji chako, ndio hicho hapo tumekuletea. Fungua milango yote, huyu kijana tunaomba uwe karibu na huyo babu yake Mazengo. Huyu kijana anahangaika, kazi zake zinagoma, lakini endapo amefika kwenye mlima huu, mimi ninaitwa chifu mwenye kufungua matatizo, naomba mfungulie huyu kijana majini yote, majini yote yaliyokuwepo hapa, mfungulieni huyu kijana kazi zake zifunguke, apate shughuli hiyo, labda anaweza kutusaidia na anaweza kutusaidia mpaka sasa hivi anatusaidia. Tazama, mimi tangu nianze hapa shughuli sijawahi kuona hata waandishi wa habari wafika hapa, lakini leo wamejitahidi mpaka wamefika waandishi wa habari. Nadhani hili swala atatusaidia. Mazengo, Mazengo, mfungulie, mfungulie kijana huyu, mfungulie kabisa, mfungulie kabisa, mfungulie kabisa. Orijangiyo nongoreta shingi anangarada bashungi yongoreje menyanga shingoreda nyanga chomi yangarada shongoro jengo nyinga shingurudia karada yongo shingoro jenga ndiyo ni shongoro nongonya ayangaro do shingi ngoro do dinga go shingoro ngojanga do shinguru shongoro nanga nyanga do ngoro ya shingoro do jongoro do shi ora gi shingoro do ngi yangaro do ngo shingu gi yo ngoro da janga shongoro e nongoro di ngono shingoro da janga goyima ashongoro dingi ashongoro danga ashingi yangoro do jang goshingi ngoro dingi yanga ngoro shingoro danga anga shingoro dingi mashungu shongoro nga shingiro ngoda shingio boshingoro nangaro dojo shongoro nangi shongoro do hinyora na shingoro nyotingi yangoro do oshingi ngoro da janga oshingi yangara da yongoro yanga shongoro yongoro di shingune yangara di shingoro da pashingiro kodo pashingoro de nyinga pasinongoro de nyinga pasinongoro de nyinga pasinongoro de yangara da nyinga pasinongoro de nyinga pasinongoro
Pisheni kwa njia jamani. Njia huko.
Bado kuna shida, bado watu wanataka shida zao hapo. Chifu.
Ngorodo shongoroda shongoroda yongorodo orodo ngorodo
Aro joro hiji. Aro joro hiji. Aro hiji.
ngorodo ero ora yengiyo oro yangara yo shongore kira ora ningiyo ora nangara yo ora nangashongoro ora ningiya ora yango
Aro hiji kori. Aro hiji no. Aro. Aro hiji. Jokor hiji no. Jokor hiji de. Aro joro hiji.
Waseme hapo wanatambika wamesaidiwa na
ngorodia dunia kuingia
huyu mtoto na mwingine huyu waseme hapo watambike wengine kusaidiwa na chifu nao.
dongore
Jokor hiji oro.
dongisho ngorodanya
Aro
Hao wamesogea huyu hapo.
dongisho ngorodia
aro
Na wewe kwa vita. Hapo kwa mwisho kufunga.
horoda horoda
Ah, wewe.
horoda
Jokor hiji no aro hiji oro.
horoda
Odo haja halo.
horoda
Ajakar hiji Jermani hodo joro hiji oro.
hata horoda horoda harada harada horoda hijaro horoda hara horoda hara horoda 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 horoda
Hada haro haja haja oro Jermani oro haja oro hiji. Hono haja haro haja hiji oro oro hiji Jermani. Ajakar hiji oro. Oro haja hiji.
horoda horoda horoda
Oro haja oro. Aro Bibi Martha Nyang'ombe Mbungu, Babu Samuel, Babu Yosefu Makuwe,
Chifu, hapo bado kuna kazi, kuna watu wanne wanataka kutambikwa hapo, watu wanne kutoka mbali, wengine Iringa, wengine wapi, wanataka kusogea
Babu Mlewa, Bibi Katalina, Bibi Nyei, Bibi Mawaje, Bibi Ginesi Mvalo Mtabuje Ndonyi, Bibi Njenia, Babu Chibiriti, Jeremia Makowela Anderson, Babu Mazengo, Chililomba, Mdigule, kijana ayu mlimo wakwe ubite ukendelele viswanu kweli kijana ali chitaza mchidigulilaje mdigule chitume mlimo kwa mtima mzee.
Ale unapegwa mlimo wa hano chifu wa matambiko ya kimizimu ya mila na desturi. Kwa kweli mimi ninatii amri na kufuatilia jinsi nilivyokabidhiwa. Sina ubishi, sidharau, na ndio maana mnaona nyinyi mababu zetu ambayo mko hapa, kwa kweli kila mwaka mimi nawaletea kila kitu kwa gharama zangu, sichangii, kwa sababu mimi natii ile amri tu ambayo mlinipachika kwamba wewe utakuwa chifu wa matambiko kwa kusaidia watu wenye matatizo, kuwachimbua watu wenye mizimu, unamchimbua na mwenyewe, kama ni kutibu anakwenda kutibu. Basi mimi sina tamanani, nawachimbua na wanafanikisha na wanatibu, lakini baadaye kuna wengine wanaleta tadharau. Lakini wewe ukinidharau mimi ndo nimekuchimbua hapa, nimekutengeneza, ukajifanya mjanja, unajidanganya mwenyewe, unajidanganya mwenyewe tu. Mimi utaniona niko pale pale, lakini wewe utafeli. Lakini ukiniheshimu mimi, kazi yako utaendelea vizuri sana. Ukiniheshimu mimi ambao nimekuchimbua.
kama alivyoferi yule mwingine
Kama na nilimleta alikuja kufeli hapa hapa. Kama nilipomuingiza nikaja kumfungua, na alipofanya maruborubo nikamleta, akaja kufeli hapa hapa. Naomba hao watu wanne kutoka Iringa, mwingine kutoka wapi?
nani Naguro
Nagulo, matatizo wanayosumbuliwa Sanduli, matatizo wanayosumbuliwa, hebu naomba wamefika kwenye nyumba zenu mababu, nyinyi wakina Nchenia, Kapwani, Mazengo, Andersoni, Makowera, nyinyi ndio mmetupa ikazi, nyinyi watu wa China, Baba Chibiriti, Baba Jeremia, Baba Nhungwe, Mboga, Mbogoli, Bibi Nyaubi, Babu Mhuma, nyinyi wote watu wa chini ndio mnatuongoza.
Sanduli, wengine Sanduli,
Kuna Babu Samweli, kuna Bibi Nyakudanga huyo, nyinyi ndio mnatuongoza. Kuna Bibi Irima, kuna Bibi Damarisi, kuna Bibi Damarisi, nyinyi wote watu wa chini ndio tunawategemea, tunawategemea. Kuna Masai, kuna Masai, kuna Masai, kuna simba wa ngumi huyu. Nyinyi ndio ninawategemea. Kuna Mburu, kuna Mgona ambayo kweli amelala hapa Mlindimo. Mgona yuko hapa Mlindimo, amelala hapa pamoja na Mburu wako hapa kwenye mlima huu. Na ninaomba na majini yote hapa Mlindimo, naomba tieni nguvu kwa hao watu ambao wamefika hapa, wapeni upepo mzuri. Kama wana shida za kutaka kutibu, basi wanione mimi, nitawaongoza vizuri, watafanikisha, watafanya kazi. Kama kuna shida, wanafanya kazi zinakuwa zinashindikana, wanalima wapati kitu, naomba wamefika hapa, wapeni upepo mzuri, kwa sababu labda walikuwa wamepotea, nyumba hii hawaijui, lakini kama leo wamekanyaga, wakalale na upepo mzuri, wakalale na ndoto nzuri. Saa zingine wanaota tu malubolubo, mara si nini mara, lakini leo wamekanyaga hapa, wakalale usingizi mnono, wakaonyeshewe vitu vizuri. Ukilala ukionyeshewa ng'ombe, natakiwa upate ng'ombe. Ukilala unaonyeshewa magunia ya mahindi, ukilala ukionyeshewa magunia ya makaranga, ukilala unaonyeshewa kwamba yani hapa una zizi la kuku, ukionyeshewa zizi la mbuzi. Naomba kafungueni milango yote, kafungueni milango yote. Shughuli za kibiashara, kama kuna mwingine anafanya biashara zinagoma, naomba amefika hapa afunguliwe. Mimi ni chifu, afunguliwe vizuri. Nyinyi mababu mliopo hapa ndio mnayofungua. Mimi ninajiita chifu tu, au jina langu waziri. Waziri anatibu, waziri anasaidia, lakini mimi sina uganga. Mimi sina uganga. Uganga bali mnao nyinyi watu hapa milimani, ndio mnayoniongoza, ndio mnayonipatia madawa, ndio mnayonipa maelekezo, fanya hivi, na mimi ninatia amri, ninafanya kile ambacho mnanielekeza, lakini mimi sina uganga. Nikiwa hivi hivi siwezi kuchimba dawa, siwezi kufanya lolote, lakini nyinyi mkiniongoza ndipo napata dawa, ndipo mnanipa maelekezo. Kwa hiyo ndio maana na mimi ninatia amri zenu. Naomba watu wanne wakalale leo, wamekanyaga hapa, wakalale usingizi mnono, mkawafungulie, mkawafungulie mambo yao, mkawafungulie vizuri. Mimi sina tamaa, bali nikiwafungua watu wanaingiza tamaa, lakini mimi najali kazi yangu tu ambayo nimepewa na nyinyi. Tazama leo nimewaletea mbuzi huyo, mmemwona. Mwaka jana niliwaletea mbuzi wawili, lakini mwaka huu mmenidai mbuzi mmoja mweupe. Mwaka jana nilileta mbuzi wawili wa rangi tofauti. Kuna huyu binti nimemchimbua pia, na mwenyewe mmempatia mbuzi mweupe, ndio maana mnaona hao mbuzi hapo ni weupe. Sisi tunaleta vitu kwa kuongozwa na watu wa hapa mlimani, bali sio sisi. Na ndio maana nimesema mwenye mabaya atupe kule, mwenye mabaya atupe kule. Lakini akifanya mchezo asije akanilaumu mimi wala akamlaumu huyu binti, labda walaumu watu walio hapa wanaotupatia mizigo. Kwa hiyo sadaka zenu nimewaletea, tumewaletea, tuko na huyu binti kondo wawili hapo tumewaletea. Kuleni hizo nyama mshibe, pombe zenu kangala, soda ndo hizo tumewaletea, na chakula na wale tumewaletea. Nitawaingizia huko kwenye chumba chenu, mtakuja kula, na nyama zikichomwa nitawaletea kwenye chumba chenu, mtakuja kula kama ninapofanyaga, kwa sababu mimi ninatii amri zenu. Naomba watu wote ambao wamefika hapa muwape upepo mzuri kwa leo tu, wakalale njozi njema. Watu wametoka masehemu mbalimbali, na pia mtawaongoza wakati wakisafiri wakirudi.
Ako kunti. Abo ila jugo tena.
Ale mlechele mvula itonye, mlechele mvula itonye.
Sio kulaila kunti mbali.
Mlechele mvula itonye. Oye, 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 oye.
Hey, tatulu.
Tatulu hiyo.
Ivunde.
Isuluka.
Kupita kali mulikiza kali vunde la kalinga li. Wale mavunde.
Mlechele. Mlechele mvula itonye. Ale. Mlechele mvula itonye, mlechele.
Leje Simba.
Mlechele mvula itonye, mlechele.
Kumutwe aluwe kupila
Kumutwe.
Fungua, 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 tufanye kazi.
Mwecha ndakupila hagati du. Alo hagati kupila du andu kupila kumutwe suikupie kuchikumchira.
Kupila monga. Sasa sikunguna.
Singuli no mutwe.
Maji machache.
Haya, mimi sasa ndio chifu wa kumfungua huyu binti. Naomba mvua zinyeshe, fungueni kabisa, mvua zinyeshe, fungueni.
Ona.
Fungua, kwa nini unanyamaza? Fungua, tufungulie, tuonyeshe mvua.
Unaona mvula hiyo. Tonya ya manyu ya mabwe.
Haya sasa, nendeni mkauezi basi kondo mwanze kuchunga. Msichinje, yani mnakaba mpaka inakufa. Umeshanielewa? Eh.
Pandishe huku juu, kwa huku juu.
Pandisha juu.
Hao kachanya hao.